Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendeleza ushirikiano wa kidugu na wa muda mrefu uliopo baina ya Zanzibar na serikali ya India katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo afya, elimu, miundombinu na fursa za mafunzo. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, baada ya utiaji saini wa kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha rais wa zamani wa India Pranab Mukherjee kilichotokea Agosti 31 huko New Delhi nchini India, katika ofisi za ubalozi mdogo wa India Migombani, wilaya ya Mjini Unguja, amesema serikali na wananchi wa Zanzibar wameshtushwa na kifo hicho na kuomba wananchi wa India kuwa wastahamilivu.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumewasilisha pole pole zetu na tumewasilisha pole hizi kwa watu wa India, na taarifa rasmi ni kwamba ushirikiano wetu ni wa kiudugu na ni wa muda mrefu. Kwa hiyo wenzetu wakiwa na msiba ni msiba wetu, sisi tukiwa na msiba ni msiba wao, na mashirikiano haya yataendelea. Sisi kwa upande wa serikali tumefaidika mambo mengi pia kutokana na wenzetu serikali ya India. Kuna hata zile scholarship program za iTech na BTech ambazo tumekuwa tukifaidika na vijana zaidi ya 2000 kwa miaka mingi sasa wamekuwa wakienda nchini India kwa ajili ya kozi mbalimbali fupi. Na mimi wizara yangu, Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, ni mmojawapo wa mfaidika mkubwa wa program hizo za masomo. Ni hivi majuzi tu, hata baada ya kuanza corona, wafanyakazi wetu wanne walikuwa wamekwama India, hawakuweza kusafiri mpaka pale usafiri ulipofunguka kutoka India kuja hapa. Walikuwa wamekwenda katika training program ambayo inafadhiliwa na ubalozi mdogo wa India uliokuwa kwa Zanzibar, lakini kupitia serikali yao.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje Kombo Abdulhamid Hamis amesema uhusiano wa Tanzania na India umekuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili, hivyo kuna kila sababu ya kuimarishwa katika nyanja zote.
Marehemu kwa kweli alikuwa na uwezo mkubwa wa uongozi ambao ulimwezesha yeye si tu kuboresha mahusiano ya India na Afrika na kuboresha pia mahusiano ya India na Tanzania, lakini pia aliweza kuboresha kwa kiasi kikubwa maendeleo ya ulimwengu kila alivyoweza. Kwa hivyo kuondoka kwake au kufa kwake ni pigo kubwa kwa India na pigo kubwa kwa mahusiano ya India na Tanzania kwa maana hiyo, na ulimwengu kwa jumla. Tuna kila sababu ya kuenzi uhusiano wetu huo wa kihistoria, wa kindugu, wa kidamu pia, ili kuhakikisha kwamba mahusiano yetu haya yanaboreshwa kila kukicha na kuleta mafanikio makubwa hapa katika sekta tofauti ambazo mheshimiwa kwa upande wake ameeleza.
Balozi mdogo wa India aliyopo Zanzibar, Mheshimiwa Bhagwant Singh, ameishukuru serikali ya Zanzibar kwa kuwa nao bega kwa bega wakati huu wa msiba huo mzito na kuahidi kuendeleza ushirikiano uliopo kati ya serikali zote mbili.
Conveying your condolences, and I am grateful for the kind words you have just said about the bilateral cooperation, which has been for last many years and will continue in the same spirit in the days to come.
Hayati Pranab Mukherjee alikuwa ni rais wa 13 wa taifa hilo aliongoza kuanzia mwaka 2012 hadi 2017, na alikuwa kiongozi aliyependa nchi yake na kuiongoza kizalendo na kuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu barani Asia, ambapo amefariki akiwa na umri wa miaka 84.
Now, so far as the training Minister has mentioned, we have been upgrading all the programs, and now on the
Mtazamaji wa Zinjibari TV, iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.